Tumeshaingia mjini, mji kasoro bahari. Huu unapiga show unarudi Dar es Salaam, au kama ni Iringa unaweza kuona, kwa sababu mimi ni mwe. Hapa kuna mawili. Hapa naweza nikasema kama nipo katikati. Yaani hapa nikiamua mpira ukisha niende Iringa, niamue nirudi Dar. Yaani nipo katikati. Hawa KMC wana Kino Boys wakiwa kusanya mapato. Naweza nikasema kama amenileta kama nyumbani nyumbani hivi. Ila ninachojiuliza KMC mpaka kutoka Dar es Salaam kuja huku Morogoro mbali, alafu kimwangalia yeye anaitwa mkusanya mapato, yuko kwenye manispaa ya Kinondoni, lakini nashangaa katoka manispaa ya Kinondoni kaja manispaa ya Morogoro, sijaelewa kaja kutafuta nini huko yani. Lakini sasa nikirudi kwenye nyimbo zangu zile zile, naona kama nimemfuata bebi wangu vile, anakuambia tumetoka mbali, tumemfuata mchumba, mchumba.
Tumemfata KMC.
Ninapomaanisha mchumba, tunakwenda kwenye mzunguko wa kwanza. Nilimlamba kitu cha 5.
5G.
Nilimpa zile ngumi zile ambakati zile. Wewe nenda kamuulize KMC, unajua Yanga kwambia wale sio watu. Na ndio maana unamuona kahama mji sasa wanani wa Dar es Salaam kule. Kaamua kuja mji kasoro bahari huko. Na huko anakuambia manispaa. Sasa hapa amekutana wote manispaa tupo. Yaani timu ya manispaa na huko manispaa. Ila sasa sijazani kama atakuja kuchukua mapato au ya pointi 3 mbele ya Yanga, labda mapato mlangoni pale. Kama mapato mlangoni atayatoa. Lakini pointi 3 muhimu kwenye pira uinome pira uyangasule tunaenda kumdunda tena. Unajua kaka toto haka naweza nikasema kwamba nikiwa na watoto wangu pale nyumbani katoto haka sasa nishakapaga onyo kwamba usizurule sana, na ukizurula sana mwisho saa 12 rudi nyumbani.
Kwa katoto ndio KMC.
Sasa haka katoto nashangaa kamezurula kutoka huko kalikotoka huko kameenda mpaka nyumba ya 8. Sasa nimekakuta nakwambia sasa huku nyumba ya 8 tena umetafuta nini? Nakwambia zurula nyumba ya pili rudi nyumbani. Sasa nimeona kamezurula mpaka Morogoro. Kwa haka leo nakuja kukawamba leo kama chuma saba hivi.
Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Young Africans leo tunajua ni mchezo wa kwanza round ya pili dhidi ya KMC. Wewe kama shabiki unaona wapi mchezo wako siku ya leo?
Kwa mchezo wa leo mimi ninachojua nakuja kuchukua pointi 3 muhimu. Hilo ndo la msingi zaidi. Kwanza ninavyozidi kuchukua pointi 3 muhimu, ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi unaona mimi nazidi kunyemelea ubingwa. Mpaka sasa hivi wapinzani wangu ambao wako nyuma huko nawapumulia jasho tu. Hiyo nafasi ya chini nimewachia huyu na ndugu yake yule, mtu na shoga yake nimewachia huko chini, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Huyu yupo chini, huyu yupo juu, huyu yupo chini siku nyingine. Kwa hiyo kule juu kule napepea kama kumbi kumbi mimi tu. Najua sasa nakwambia kila hatua dua. Najua nikimdunda leo tena mzunguko wa pili ujue.
Ndio.
Nikimdunda leo huyu, nikiangalia kwenye msimamo wa ligi wapinzani wangu huku nyuma, yani mtani, nimemzidi pointi 4. Kwa hiyo nikimdunda tena leo huyu nakuwa namzidi pointi 7. Na hivi mechi yake ya kesho nasikia kaahirishwa, lakini kuahirisha kwake anataka angalie mchezo wa leo nimetokaje tokaje na si vinginevyo. Ukiniambia kwamba ana ratiba ngumu, naweza nikamwambia hata mimi na ratiba ngumu. Si ndio hivyo jamani? Ukimuuliza anakuambia na mechi za kimataifa, hata mimi mwenyewe na mechi ya kimataifa. Angalia ratiba na mimi mwenyewe ilivyokuwa ngumu. Leo Juma ngapi? Leo Jumamosi. Siku ya Jumanne na mchezo wa Azam Federation pale Chamanzi, yani dhidi ya Polisi. Siku ya Ijumaa, yani napumzika siku mbili tu, nina mechi ya Blessed Daddy, wazungu wanaitwa not street not surrender, kuna kurudi nyuma. Nina mechi ya kimataifa. Haya, huyu mwenzangu aliopeperushiwa hiyo mechi anasema kwamba ana wakati mgumu, sio anataka maandalizi. Mbona mimi mwenyewe na wakati mgumu?
Ngoja nikwambie.
Na vipi kuhusiana na huyu mchezaji aliyosajiliwa anafahamika kwa jina la Joseph Guede? Maana ni mchezo wake wa tatu sasa.
Sio Gwede. Ugwadu, Joseph Ugwadu.
Gwadu. Ni mechi yake ya mchezo wake wa tatu lakini hajawahi kupata goli lolote. Wewe kama shabiki unamuona wapi kwa
Mechi ya tatu nasema kwamba hajafunga, si ndio hivyo? Na hisi alianza na Kagera tukatoa sare, lakini ukimwangalia uso wake unaona huu uso huu sio mchezo mchezo, huyu anahitaji kitu. Tumekwenda mechi ya Dodoma Jiji wazao mataulo magolini.
Ndio.
Tukamwamba, tumemwamba katoka bila goli, ukimwangalia usoni kakunja ngita. Tumekwenda mechi ya kopesha mabeseni, nani wale? Waha wale, mnawaita sio mashujaa sijui, ila mimi nawajua kama wakopesha mabeseni.
Mashujaa.
Tukamwamba chuma mbili.
Kwa nini unaita wakopesha mabeseni?
Zunguka mjini kote hata Dar es Salaam na hata huu Morogoro uwezo angalia wakopesha mabeseni asilimia kubwa Waha. Kwa hiyo inawaita wakopesha mabeseni. Tukamwamba vitu viwili pale, unaona? Hajatoka bila goli. Ukiangalia uso wake wenyewe unasema kwamba wananchi hao wanahitaji magoli kutoka kwangu. Ila tumeukata ule mzunguko wa kwanza, tunakwenda mzunguko wa pili. I'm coming. KMC mzunguko wa kwanza chuma namba 5. Sasa leo katika zile chuma 7 ambazo nimekutabiria kuna mawili na yaona ya Gwede. Kuna nimekwambia hivi, nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, Joseph Guede Guede, striker la kimataifa kutoka Ivory Coast, asipofunga leo dhidi ya kusanya mapato humu ndani Jamhuri, humu asipofunga leo, nikitoka hapa sirudi Dar es Salaam, naenda kupanda basi narudi zangu Iringa, naenda kulima biashara ya mpira naachana nao, naenda kugema Ulanzi.
Enda kugema Ulanzi.
Gwede leo anakwenda kufungua idadi ya mabao, na sasa hivi kule yangu ukinitajia nani mwenye magoli mengi, naweza nikakwambia wote wana magoli mengi. Kwa hiyo sasa Usije ukashangaa msimu huu ukaweza ukashangaa Gwede Gwede akaenda kuondoka na kiatu cha Golden Nifu, yani kile kiatu cha dhahabu, kwa sababu yule mwamba tangia huko alikotoka, nimemsoma historia yake. Kuna watu huko kawaachia mateso, kuna watu wameteguka nyonga, kuna watu wameumia huko. Sasa leo
Na vipi kuhusiana na wachezaji ambao hawakuwepo kwenye rotation kama wakina Aziz Ki na Diarra leo wamewekwa? Wewe unaona wapi timu ya leo itakapokuchangamka uwanjani?
ewa, kwanza kwenye goli nashukuru sana kurudi Protector mdaka mpaka comment za kwenye Instagram, na maanisha Protector Diarra.
Diarra.
Nafurahi kweli kweli kwa sababu yule golikipa wetu yule Metacha ana kadi nyekundu, alafu nikimwangalia Msheli na ukiangalia sasa hii ligi, maana tunasemaga ligi kama ikianza mzunguko wa pili tunaitaga ligi na kwenda buriani, ingawa haijafika hata katikati mzunguko wa pili, lakini kishaanza mzunguko wa pili tu na kwambia tunakwenda kwa ligi inaelekea buriani.
Ndio. Lakini vile vile tunaona pia kwamba Young African waliacha kuchezea ligi zao hapa, lakini leo wameweza kufika, na pia vile vile lakini najivunia kuwa na baadhi ya wachezaji ambao wanatokea hapa mkoani Morogoro akiwepo Kibwana Shomari.
Shomari nyumbani, nungu nungu, umesahau nungu nungu.
Nyie kama mashabiki mnajivunia nini sasa? Nungu nungu.
Yani leo hapa nyumbani. Kwa mimi najivunia, ndio maana nimekwambia leo kuna watu kama watatu. Ukianza Shomari Kibwana, ukija Msheri ingawa hatodaka, ukija Nixon Jobu yupo nyumbani, ukija Nungunungu ndo nyumbani.
Ndio.
Kwa uwanja wa Shomari, yani la la la.
Shomari Kibwana.
Yani tunaweza tukasema kwamba mechi hii KMC amechagua kama ni nyumbani. Hii unaona anazidi kuongeza kibaba, unaona anazidi kuongeza.
Babage.
Kwa sasa Morogoro hii naweza nikasema ingawa KMC ni mwenyeji, lakini sisi ndo wenyeji.